Abigail, nimefurahi kukuona ukiwa bado upo hapa. Naomba uniitie malkia wetu.
Mama Lulu. Karibu Mama Lulu.
Figiri.
Nzembwa.
Malkia wangu, naona umependeza sana. Himaya imekupenda.
Asante Mama Lulu. Lakini nadhani wote huu ni upendo wa chifu anavyojaribu kunipenda mke wake. Ndio maana nazidi kupendeza. Karibu Mama Lulu.
Malkia mwenye jina zuri Debora.
Lakini Mama Lulu, himaya ilikuwa salama sana kabla ya ujio wako. Unaweza ukaniambia nini kimekuleta?
Nimewafuata wanangu. Kwani vibaya kuwatembelea wanangu jamani Debora?
Mama Lulu, tulikuwa tukiishi kwa amani na amani yetu ilirudi na tulitawala pasipo mambo ya ajabu. Sijui unalijua hilo.
Amani hiyo kwa kumloga chifu ili mwanao awe mtawala?
Abigail, toka hapo. Mama Lulu, Mama Lulu, Mama Lulu, unataka kunilazimisha nikufanye kitu kibaya, si ndio?
Wewe na mambo mabaya mbona damu damu? Hapo ulipo unanuka damu za watu wasiokuwa na hatia. Kama mdogo wangu ulimuota pasipokuwa na sababu za msingi.
Mama Lulu, kelele! Naomba utoke malangoni kwangu na uniachie himaya yangu. Mbona nyewe kwenu kuna kila kitu? Unafuata nini katika himaya ya Ikombe? Mama Lulu, kama umekuja kwa ajili ya kumkosesha amani mwanangu Bantu, nakwambia nitakuua.
Punguza jazba Debora. Nimekuja kuyaweka mambo sawa. Mimi ndo Mama Lulu. Mama Bantu, kuniua uwezi. Hata ungekuwa kiongozi mkuu wa hichi kijiji cha Ikombe, mimi ndo Mama Lulu.
Mama Lulu, awamu hii nimejipanga vilivyo na sitokubali tena endelea ya mambo.
Ikombe, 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 Ikombe.
Mtabibu, ni mara ngapi nakukataza usije hivi namna unavyokuja? Kwani huwezi ukatokea huko mbali afu uje hapo unatembea?
Mtukufu Dedani, hayo yote yanawezekana, lakini mara nyingi ninapokuwa na shida na wewe huwa na shida ya haraka, na hiyo ndio huwa inanipelekea mimi kuja kwa njia kama hii unayoiona.
Ah, ni sawa. Hata hivyo umekuja wakati sahihi. Nimekaa hapa nikiwa natafakari maneno yako. Mtabibu, nipo tayari.
Kiongozi wangu Dedani, unasema?
Nipo tayari. Nipo tayari kwa ajili ya baba yangu. Nipo tayari kwa ajili ya wanakijiji wangu. Nipo tayari kwa ajili ya kijiji chote hichi cha Ikombe. Sipo tayari kuona vifo vinaendelea katika hichi kijiji. Sipo tayari kuona baba yangu anaendelea kuteseka. Hivyo mtabibu, nakusikiliza wewe sasa.
Dedani, lakini sasa vipi?
Usijali. Hili jambo ni baina yangu mimi pamoja na wewe. Mdogo wangu anatakiwa ajue nimepotea katika hali ya kawaida.
Mtukufu Dedan, hakika nimefurahi kuyasikia haya na inaonyesha dhahiri kuwa wewe ni shujaa, na sio shujaa tu, wewe ni jasiri, na sio jasiri tu, wewe unajikubali, na sio kujikubali tu, unajiamini. Sasa taarifa ni moja tu, inatakiwa kafara hii itolewe wakati wa mwezi mwekundu.
Sawa mtabibu.
Dedan, wewe ndio maana halisi ya mwanaume. Wewe ndio maana halisi ya kiongozi wa vita. Nakupongeza kwa maamuzi magumu uliochukua kukiokoa kijiji chako. Na mimi lengo langu la kuingia kwenye kijiji cha Ikombe litakuwa linatimia kupitia wewe.
Mtabibu, mtabibu, Figili.
Zembwa.
Hivi mtabibu, hii hali ya kijiji inavyoenda unaona ni sawa? Watu kila siku wanakufa, wengine hawana hata hatia, watu wanapotea kila siku eti kwa sababu ya Bantu. Amekuwa ni mtu ambaye anaendesha sana wanakijiji. Ina maana toka nyinyi mnakuwa hichi kijiji, desturi na mila ilikuwepo ni hii kwamba watu wanakufa tu, mtu anajisikia tu kuua watu, na mmeshindwa kufanya lolote, yani mmekaa kimya kwamba nyinyi wote mnaogopa Bantu.
Mbushi, haya anayoyafanya Bantu sio sahihi na sio taratibu, mila na desturi za kijiji chetu. Lakini Bantu amebadilika. Bantu amekuwa kijana ambaye hakuna anayemfurahia kwenye hiki kijiji. Na labda nikwambie kitu kimoja, wewe ni mtoto wa kike, hauna nafasi sana ya kufuatilia haya mambo, kwa sababu hata hivi Bantu ndo kijana wa kwanza wa chifu. Kwa hiyo chifu akiwa amepata changamoto yoyote kama kufariki au kuumwa na kushindwa kukiendesha kijiji, anaweza kukishika hiki kijiji ni mtoto wake wa kwanza ambaye ndo Bantu. Na nikuombe tu kitu kimoja, haya mambo yaache. Bora hata umwachie kakako Dedan, yeye anaweza akafuatilia kwa undani zaidi, ila sio wewe.
Mtabibu, wewe unaongea rahisi rahisi tu. Fikiria kwamba hapa chifu bado yuko hai, lakini Bantu anakiendesha kijiji namna hii. Vipi kama angekuwa amefariki? Si mngekosa kabisa hata nguvu za kumdhibiti nyie. Ona sasa, kamua mpaka Mtufudenge ambaye hana hatia yoyote. Alafu mmekaa kimya tu.
Mbushi!
Mtabibu! Mtabibu! Ipo siku utaelewa namaanisha nini.
Mama yangu wa hiari, usiniogope kwa sababu mimi ni mtu mzuri kwako na kwa wanakijiji kwa ujumla. Ni kwa muda mrefu sana nimekaa na nyinyi hapa, nilikuwa siri wala siongei kwa sababu sikutakiwa kufanya hivyo, lakini kwa sasa nina ruksa ya kufanya hivyo, na ninafahamu ya kuwa ni kwa muda mrefu sana umekaa kwenye ndoa yako na hujapata mtoto, na unatamani sana kupata mtoto. Mimi nitakusaidia kufanya hivyo.
Utanisaidia? Kivipi yani?
Usistaajabu, lakini mimi ninataka kumpata mdogo wangu kupitia nyinyi wawili. Kwa hiyo naweza kufanya hivyo.
Ni miaka 5 sasa Mimi na mume wangu Zumba hatujabahatika kupata mtoto, na tumejaribu kuzunguka kwa waganga wa hiki kijiji, matabibu wa ndani ya hiki kijiji na hata nje, lakini jitihada zetu hazikuzaa matunda kabisa. Na mimi kuhusu hili swala la kupata mtoto, mimi hii hali nishairizia na nishakata tamaa kabisa ya kupata mtoto, na ndio maana tulivyokaa na mume wangu tukarizia wewe uwe kama mtoto wetu wa kumzaa. Kwa hiyo kwa hilo ondoa shaka kabisa, na kwa ajili yako nipo tayari kwa lolote. Hata ikitokea mwana wa Chifu Bantu akaja hapa na akakukuta, mimi nipo tayari kukatwa kichwa kwa ajili yako. Kwa hiyo usihofu kabisa, kuwa na amani. Na kuhusu swala la mimi kupata mtoto, usije ukahangaika kabisa kutafuta madawa sijui nini. Sina uwezo wa kubeba mimba.
Ninashukuru kwa kuwa mama yangu. Sikia nikwambie, hilo pia usistaajabu. Kuhusiana na shangazi yenu Mama Lulu, ni mtu mzuri na wala sio mtu mbaya. Kwa hiyo msimwogope, ishini naye kama ndugu. Mimi nipo kila sehemu kama nilivyokuambia. Maana yake kila kinachoongeleka kwenye hiki kijiji cha Ikombe ninakisikia na ninakiona pia.
Wewe umejuaje kuhusu hayo yote?
Nimeyajua na ndio maana nimesema mimi hiki kijiji kila sehemu nipo.
We kabisa leo navara kabisa, leo ndio siku nakwenda kukatwa kichwa. Najua kabisa Kisogo ameshaenda kusemelea kabisa. We kabisa, we kabisa, Bantu figili.
Mzee Mbwa,
Yani kabisa we Bantu kabisa, Kisogo sio wa kumwamini we kabisa, navala sogo we. Yani Kisogo bwana hapa Ikombe, ukisikiliza kabisa maneno yake sio za ukweli kabisa, nasema kutoka za moyoni we.
inaonekana wewe ni kijana mwadilifu sana kwenye kijiji hiki cha Ikombe. Lakini hivi umeleta mazao kwenye gara kweli wewe?
Yani hapo katika mazao we Bantu we. Yaani mimi nilitaka nikuletee kabisa mazao we pale katika uchifuni we kabisa, sema nilikuwa naumwa kabisa we. Sasa nikashindwa kubeba viroba vitatu vyote vya mazao, lakini nitaleta we kabisa.
Hongera sana, lakini nina machache ya kujua kutoka kwako. Wewe wanakuita mzee wa viunjuru. Hivi unaweza ukaniambia maana ya kiunjuru ni nini?
Kabisa tayari hapa nimesha uawa kabisa. Si alikataza kabisa viunjuru. Ngoja nitasema kabisa we Bantu. Maana ya kiunjuru neno sio baya kabisa. Yaani maana ya kiunjuru ni zile mboga maboga zilizochanganywa na kisamvu we Bantu we.
Ya. Na vile ambavyo, ngoja tufanye hivi. Okay hapa. Na vile ambavyo huwa unasema unapiga kipuyupuyu mkonjo hendeli, unakuwa unamaanisha nini?
Yaani maana yake kukipiga kile kisamvu unavyokipiga hivi, si lazima ukitwange katika kinu kabisa we. Ndio maana yake unapiga puyupuyu, yani kisamvu kilainike katika ile kinu pale.
I say. Nimependa pia kwa sababu ni utohoaji wa maneno kutoka kwenye lugha yetu mpaka kuitengeneza lugha yako. Hivyo mimi nikupe pongezi kwa sababu tangu nimezaliwa kwenye kijiji hiki cha Ikombe sijaona lugha nzuri kama hiyo ambayo huyu anaitumia, mambo ya kiunjuru. Mambo ya puyupuyu. Ubunifu wako ni mzuri sana. Kumbe ni kisamvu. Tutawatangazia na wanakijiji, kisamvu kiitwe kiunjuru. Unaweza ukainuka.
We kabisa mtukufu, we kabisa. Yaani kabisa mtukufu Bantu, mimi niseme jambo moja kabisa kutoka za moyoni kabisa. Wewe ndio kiongozi kabisa bora hapa Ikombe we. Yaani kabisa hata sheria zako mtukufu, nimependa sheria moja kabisa. Hii sheria ya kuto kuoa kabisa vijana, kwa nini waoe kabla yako kabisa we? Inabidi kabisa mtukufu Bantu uoe kabisa. Ndio na sisi vijana kwa mfano kama mimi Mwegale nifuate kuoa kabisa.
Safi sana, safi sana. Haruhusiwi yeyote kuoa au kuolewa, na uwe mlinzi wao. Yeyote tu ambaye atakuwa tu anataka tu kuoa tu, basi fikisha taarifa mapema. Usiogope, fikisha, nifuate. Sema Bantu, mtu fulani anataka kumwoa fulani.
Mimi nitakuwa katika balozi mzuri kabisa Ikombe yote kabisa, nitapeleka taarifa kabisa kwa kijana moja moja kabisa. Najua siku moja na mimi nitakuwa mlinzi kama kamlinzi kako au kajamaa, lakini kamekonda vimifupa kakifanya hivi kabisa, na mimi ndio nakulinda hapo mtukufu.
Unaweza ukaenda. Unatamani kula viunjuru?
Ndiyo mtukufu, na mimi naomba nichangamshe damu kidogo.
Utatumia puyupuyu au utapika tu kawaida?
Mtukufu, kivyo vyote vile mimi nabaluza tu.
Nimekuleta hapa pembeni, nataka kuzungumza na wewe. Na ndio maana hata walinzi nimeomba watusubirie kule.
Ah, sawa, zungumza.
Lakini naomba uniahidi usiniongopee katika hili nitakaloenda kukuuliza. Yaani naomba uniweke wazi.
Sawa.
Hivi ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe mpaka hauko sawa?
Mdogo wangu, mimi mbona nipo sawa?
Hapana kaka. Unajua wewe umenilea mimi tangu nipo mdogo. Na ninakujua fika. Na mpaka nimekuzoea. Hivyo ninachokiongea na maanisha. Kaka hauko sawa.
Ni sahihi. Ni kweli sipo sawa Mbushi. Nikuulize jambo. Moyo wako unajisikiaje ukiwa karibu na mimi?
Unajua fika kwamba wewe ni mtu ambaye umenilea mimi tangu nikiwa mdogo. Tumezoeana sana. Wewe ni faraja. Wewe umekuwa furaha kwangu zaidi ya furaha. Wewe umekuwa ni nuru kwangu kaka. Na wewe umekuwa ni zaidi ya mlinzi.
Naweza kukuita wewe ni shujaa wangu.
Nafurahi kusikia hivi. Mdogo wangu, mimi na wewe tangu tukiwa wadogo tumeishi tukipendana sana. Tumekuwa tukifurahi pamoja na ikibidi kulia basi tulilia pamoja. Baba yetu ametujengea misingi ya kushikamana katika kila jambo kama mishipa ya damu. Hivyo moyo wangu unaniuma sana kuona siku moja tutatenganishwa na kifo.
Hapana kaka, usiseme hivyo.
Najua unaumia kusikia hivyo, lakini kufa ni wajibu wa kila mmoja wetu na kila mmoja atakufa. Nitapenda mimi nitangulie kufa, nikuache wewe hai katika ardhi hii ya Ikombe, na endapo mimi nitakufa, basi ninaomba uwe mwangalizi wa baba.
Deda ni kakaangu, unajua wewe ndo faraja kwangu. Naiomba miungu ya Ikombe, usiwe wa kwanza kaka kufa ukaniacha mimi. Nakupenda sana kakaangu. Sipo tayari ufe alafu mimi nibaki. Kama kifo kitakuja basi tutakufa wote kakaangu.